Check, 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 check. It is a Universal Pictures representation wakishirikiana na Ghost House Pictures bado. Na ikiwa ni mwanzo mwanzo wa sinema, ndugu brother, mpenzi mtazamaji, ni upande wa California 9.
Vamos rápido. Tenga cuidado.
Tunakuja kupata familia fulani imekuja kumwona mganga.
Señora Santandina.
Kwani kuna nini, ndugu brother, mpenzi mtazamaji?
Lleva 3 días que...
Tunakuja kupata mtoto kwa jina la Juan ameletwa kwa Gafweri, yani muganga. Nini limefanyika na yeye?
Cada vez más fuerte.
Kumbe huyu kijana, mtazamaji, aliiba mkufu. Ule mkufu ulikuwa na demon fulani, yani laana iliwekwa kwa huo mkufu. Ikawa waliregeshea wale wa jamaa huo mkufu, lakini ile familia ikakataa. Ikawa ngumu kwao kuregesha. Mganga akachukua ule mkufu, kuna nzi ambao ulitoka kwa ule mkufu.
Tráigala adentro.
Kumbe ishara ile laana ama ya ile demon ni nzi. Gafwere akakubalia kijana lakini kwa jina la Juan aingie kwenye nyumba afanyiwe matambiko ili awe sawa, lakini kabla hata Juan hajaingia huko ndani, anaona bado mikono na masauti zikimuita. Ikawa Gafwere ni afanye kazi yake, lakini mamake Juan na babake Juan washike imani.
Padre nuestro estás en los cielos.
Lakini Gafwere kama bado akigangua maneno yake, demon iliingia ikawapiga. Juan akafanya makosa, akaamua kutoroka. Kwenda kutoroka, ile demon ikambeba kutoka kwenye ghorofa huko juu ikamleta chini. Ikawa sasa ni wateremke chini wachukue Juan ili afanyiwe matambiko. Kumbe Juan kwenda kuamuka chini kulipasuka, ahera ikafunguka, ikawa Juan ako katikati ya moto. Kumbe mtazamaji, ahera ilipofunguka, Juan alichukuliwa na ile demon. Ile demon ikampeleka hell. Mganga hakuwa na otherwise, Gafwere hakuwa na otherwise kwa sababu yeye alikuwa juu. Ikawa Juan ametokomea akaenda hell. Gafwere akabaki akishtuka, akashindwa, which demon is this? Akamwambia namna gani?
Nos vamos a encontrar nuevamente. Sí.
Ya, tutakutana siku ingine. Drag Me to Hell ndiyo title la hili sinema, mtazamaji. Mtazamaji, kwani nini kilifanyika? Alison Lohman utampata kwenye hili sinema. Justin Long ndio moja kati ya wale utapata kwenye hili sinema. Lona Rev utampata kwenye hili sinema, mtazamaji. Dalip Rao utampata kwa hili sinema. David Paymer, Adriana Barraza. Mtazamaji, kwani nini kinaendelea hapa? Kuna story inaelezea vizuri. Nyakati za zamani kuna demon ilikuwa inasumbua mtu fulani. Huyo jamaa akaamua kwenda kwa Gafwere, yani mganga. Alipoenda kwa ule mganga, kumbe ile demon ama kwa jina la laana ilisumbua huyo jamaa kwa siku 3. Ikawa ikikusumbua kwa siku ya kwanza utadhani uko kwa ndoto ama unaona illusion. Siku ya pili utaona vitu the same same. Lakini siku ya tatu ndio siku yako ya mwisho, itakuwa ndio siku ambayo ghost itakumaliza. Steve Sakalade ndio producer designer wa hili sinema. Lakini hii nzi, ile ghost ama laana huwa inajulikana mahali penye iko kwa utambulisho wa nzi.
Hiyo laana kumbe ilipotolewa kwa ule mtu ikawekwa kwa mkufu, kwa maana hapakuwa na sehemu ingine ya hiyo laana itawekwa. Ile laana kuwekwa kwa mkufu, ndio kijana wetu kwa jina la Joan akauiba ule mkufu kutoka kwa wanajipsi. Kumbe wanajipsi walikuwa wanajua hiyo laana. Sam Raimi ndio director wa sinema kwenye mwisho wa production na mwanzo kamili wa sinema. Kumbe ile laana jamaa wetu Juan alipoiba, wale wanajipsi walikataa ule mkufu kuregeshewa, kwa maana walijua hiyo ni laana kijana ameiba. Na ukiiba huo mkufu inamaanisha laana imerudi kwako.
Proper diction.
There is no
As in, ni kama pesa, mtazamaji, ukiokota pesa na kumbe pesa imefanywa matambiko, hiyo magonjwa ambayo ule mtu amekuwa naye akafanyiwa matambiko, hiyo ugonjwa ikawekwa kwa hiyo pesa, hiyo pesa ikitupwa kwa barabara uokote, kwanza masilvers, ukirokota shida ambayo ilikuwa inasumbua ule mtu itakushika wewe, haitajua wewe sijui ni nani ama wewe ni wa familia gani. Hata ukiwa in the same same family, bora uokote hiyo pesa. Hii ndio inajulikananga kama mtego wa panya ushika waliokuwemo na wasiokuwemo. Sasa wewe ukijikuta kwa vitu kama hizo, unakuta umejiingiza kwa vitu ambazo hakuna. Kumbe manzi wetu
You have a good day.
anafanya kazi kwa bank na hili bank linakopeshanga pesa, lakini kwa hili bank ni siku mingi sana assistant manager alipoiaga dunia, na ile kiti cha assistant manager hakina mtu. Manzi wetu akaamua kumtafuta manager, akamuuliza
If you'd made any decision
akamuuliza, "If I made any decision, will you make me as assistant manager?"
New guy?
Well, I know he's new, but he's also quite aggressive, and we like that.
Lakini manager akamwambia, ili kukupatia hichi kiti cha assistant manager, you have to make a tough decisions. Usipo make tough decisions huwezi kuwa hivyo, kwa maana assistant manager inahitaji mtu mwenye ako na roho ngumu, mtu mwenye ukishasema kitu umesema, haifai urudi tena behind.
Oh, and
Manzi wetu baada ya hapo manzi wetu akaambiwa, wewe fanya maneno yako, lakini baada ya hapo ukitaka hicho kiti inafaa umake the tough decision that you have ever made. So ndio hata tukikupatia hicho kiti unakuwa flexible kwa kazi yoyote. Kumbe hii kiti cha assistant manager, mtazamaji, huwa wanawania watu wawili, ni manzi wetu na kijana fulani hapo ndani. Sasa ule jamaa ni mtu ambaye ako na macustomers.
Thank you very much.
Thought you'd have a full beard by now.
So did I. A little disappointed.
Kumbe baada ya hapo manzi wetu alienda kuona bobo yake, alienda kuona boyfriend yake. Kumbe hapa mtazamaji, manzi wetu ako na boyfriend.
Broken.
Was broken.
You are cocky and sexy and unbelievable.
Sasa ikawa sasa ni manzi wetu kupewa tu sifa na boyfriend yake, lakini kuna bahasha huyu jamaa alipewa ni ya shilingi ya Queen of England, shilingi ya zamani sana.
I did.
I'm gonna add this to my nerdy coin collection.
Kumbe ndio zawadi alimnunulia manzi wetu. Wakapigana simunju.
I'll see you later. Okay?
I'll see you later. Manzi wetu akachomoka, jamaa wetu akabaki kwa aendelee na job yake.
Christine just came over, brought some lunch, and I'm collecting some papers.
Manzi wetu kumbe alikuwa na kiu, Akaamua kunywa kwanza waba.
Yeah, I've been dating for almost a year.
Kumbe manzi wetu akikunywa maji akaona jamaa wake, mamake anampigia simu, anamuuliza, we jamaa, kwani ni nini mbaya na wewe? Inafaa hata ukuwe umeletako nyumbani bobo. What's going on?
You told me.
Yeah, that's the kind of girl I would love to see you with.
Mother.
She's the kind of woman who could really help you socially and, as a result, in your career. And that's
Kumbe mama akamwambia kijana wetu, huyo dem kulingana venye unamsifia, mimi na Ninaona dhamira zangu zinaniambia huyo manzi unaweza kaa na yeye na ni manzi ambaye mnaweza pelekana mahali, sio manzi wa kusumbua kwa ndoa.
No, I didn't.
Yeah, I said no mayo.
Kumbe ilifika wakati wa supper, mtazamaji.
No, don't sweat it. It's okay.
Manager alikuwa anakula lunch. Baada ya hapo manzi wetu kama kawaida alirudi kwa ofisi.
I am a Laker fan.
My mom is having this thing on Sunday.
Kumbe huyu jamaa ako na macustomers wengi, ndio maana anapigania hichi kiti cha assistant manager.
Well, thank you.
Sasa ukifanya kazi sana unakuwa karibu na assistant manager, lakini kidogo hivi kuna shosho ambaye alikuja hapa.
Will you help me?
Huyu shosho akamuuliza, "Will you help me?"
Of course. What can I do for you?
The trucks.
Manzi akamwambia, "Of course." Huyu shosho akamwambia, "Niko na nyumba nilichukuanga hapa loan, lakini hii bank inataka kuchukua hii nyumba na nilikuwa nimelipia hii nyumba for 30 years. Pesa kidogo ambazo zimebaki, bank imeniletea taarifa inataka kuchukua nyumba na kuna pesa nililipa na najua wakichukua nyumba sitapewa hata shilingi, na mimi ni mzee, sina mahali ambapo naweza kaa."
For 30 years. And I make every payment until the sickness took my eye.
Yes, akamwambia for 30 years nimekuwa nikilipia hiyo nyumba, lakini ugonjwa wa macho ukakuja ukashika jicho langu, lakini ni ugonjwa tu ulitokea. Loan nilikuwa ninaendelea kulipa. Kumbe mtazamaji, huyu shosho alichukuanga loan kwa hili kampani la bank. After hapo akalipia loan for 30 years, lakini akawa mgonjwa hilo jicho, ikawa kazi ambayo anafanya itakuwa vigumu kuona kitu ambacho anafanya. Kumbe bank ikawa inataka kuchukua nyumba yake kwa sababu loan hakuwa amemalizia. Sasa manzi wetu akakuja kwa manager akamuuliza, "Manager, huyu shosho analalamika amelipa bank pesa fulani na alikuwa amekopa loan, lakini kitu cha kunishangaza mnataka kumnyang'anya nyumba. What is going on?"
We would have to throw her out of her house.
Manzi wetu akaambiwa, "Ndio, tunataka kuchukua nyumba because hajalipia kitu kumaliza." Na manager akamwambia, "Ukitaka kupata kiti cha assistant manager, you have to make the tough decision you have ever made." Sasa manzi wetu akawa katikati ya mitihani, anafikiria atasaidia shosho ama atachukua kiti cha manager, lakini akasema anataka kiti cha umanager.
Take care of it.
Akamwambia manager, "I'll take care of it." Sasa akaamua kuja kumwambia huyu shodhe ya kuwa bank imekataa kwa sababu anataka ku make tough decision that she has ever made. Anataka achukue kiti cha assistant manager.
Mrs. Ganesh. I'm sorry, Mrs. Ganesh.
Akamwambia, "Mrs. Ganesh, I'm sorry, bank imekataa, haitakuongezea muda wa kulipa deni. Inasemekana ulikaa na deni sana na bank inataka kuchukua."
Reference, maybe you could stay with her.
I would not burden her.
And there are several fine assisted living facilities for the
A nursing home? No, I would never live in one of those places.
Ganesh akamwambia, "Nisaidie." Ganesh akamwambia, "Mrembo, nisaidie, wewe ni rika ya mjukuu wangu." Akakataa, lakini manzi akakataa kabisa, sababu anataka kuwa assistant manager.
I am proud woman, Miss Brown.
Miss Ganesh akamwambia, "I have never begged anyone, lakini nakuomba nisaidie hiyo nyumba inirudie, kwa sababu sina sehemu ingine naweza kaa mjukuu wangu, naomba unisaidie.
Beg on my mother's grave, I beg you.
Kumbe manzi naye akaona aibu, akaita security.
Security! Stop!
Akamwangusha wololo yaye. Manzi kwa sababu tu ya tamaa Ya kutaka kuwa assistant manager alikataa kusaidia huyu shodhe.
You shame me.
You ashamed me. Wewe ni mwanamke kama mimi na mimi ni rika ya nyanya yako na mama yako. Kwa nini uniaibishe danika mbele ya watu? Kwa nini unainitia masoja? Mimi ni mzee, unanitia security wa nini? Lakini Mr. Ondigi akamwambia mama, your business is over now. Manzi kwenda kumuita Mrs. Ganesh, kumbe Jose alikasirika akamwambia usiniite tena, umenikasirisha sana. Umekataa kunisaidia, unanitia nini? Ule shote alitolewa nje, lakini hakuwa anafurahia. Alikasirika kwa sababu hakuhudumiwa jinsi ambavyo alitaka.
Like that before. Are you okay? You handled that just right, you know.
Uko sawa? Manager akamwambia manzi wetu, uko sawa, umeshaanza ku make tough decisions zenye inafaa umake. Lakini hata kama manzi wetu alifanya hivyo, sio kupenda kwake. Aliona huyu shosho, huyu shosh ni rika ya nyanya yangu, lakini sijafanya fiti.
Night and finishing it up because I would like to show it to the regional Veep in the morning.
I would love to.
Great.
Thank you.
Oh, and as far as that assistant manager's position goes, you're at the top of the list.
Manager akamwelezea manzi wetu, umenifurahisha sana. Baada ya kumake tough decision, you are on the top of the list kwa wale ambao wanawania hicho kiti cha assistant manager, kwa sababu umemake decision zenye ambazo inafaa umake kwa maisha yako ili kuwania hicho kiti. Kumbe ilifika nyakati za kuisha nyumbani, ni nyakati za usiku. Manzi wetu kwenda kuchomoka akashangaa, yaani roho yake nywele zikasimama, akashindwa what's going on. Alikuwa ameacha gari yake parking. Lakini kumbe ule shosho hakuendanga nyumbani. Ule shosho kwa jina la Mrs. Ganesh hakuendanga nyumbani. Ule shosho aliamua kufanya revenge kivyake. Alikuwa kwa dinga. Manzi kwenda kugurumisha dinga, kumbe ule shosho pia, ule manzi akona kile kitambara ambacho shosho alikuwa nacho kwa bank mchana. Kile kitambaa kikakuja pole pole tu. Sasa mtazamaji, kitambara kinakujaje peke yake? Kitambara kikajipiga kwa windscreen na bado kinatembea, na hapa hakuna upepo mtazamaji, utashindwa hichi kitambara kinatembea kwa njia gani? Kikatembea kikapotea. Kumbe mtazamaji, nyuma yake manzi wetu kwa lile dinga, ule shosho ako area. Akamwambia namna gani, uliniaibisha. Akachukua earrings akanyang'anya manzi wetu earrings, na manzi wetu hakujua ni nini kilifanyika. Manzi wetu akampiga na pin ya kupini vitabu, akampiga na stapler. Kumbe stapler ikapini shosho kwa lile jicho ambalo liko na shida. Na huyu shosho, mtazamaji, unaona huyu shosho ako na nguvu. Kwani ni nini inafanyika? Manzi akaamua kuweka gia, ya kudrive ikawa ngumu, lakini manzi aling'ang'ana akaweka gia. Ni gia tu anahitaji. Akishaweka gia ni aende mbele na afinye emergency ili shosho aanguke mbele. Akaangalia safety belt. Manzi akajifunga safety belt. Trisha kujifunga safety belt, akagonganisha dinga, shosho akatoka kwenye style. Kumbe huyu shosho meno yake ni ya bandia, sio meno ambayo inakuanga ya kawaida. Sasa Mtazamaji, sasa shosho akajaribu kumuuma, kwenda kumuuma, kumbe hana nini? Meno. Sasa ikawa ni aregeshe meno yake alafu amuume. Manzi wetu akachukua mbao akampiga ya mdomo, lakini kulingana na nguvu shako nazo, sikia kutoa mbao, alituchomoa ile mbao kwa njia ambayo haikustahili, lakini manzi akampiga teke na akaanguka nje. Hata akamwambia hautawahi nisumbua tena, na nimekufungia kwa mlango na nimeenda. Fungua mlango yo, fungua mlango.
You bitch!
Akafanya makosa akamuita bitch. Shosho akapotea. Kumbe shosho kupotea, akaamuka na kutona kupiga screen. Manzi akavutwa, kumbe manzi kuvutwa akikwa, na amevaa kumbe Mrs. Ganesh alichukuanga kifungu ya koti la manzi wetu. Kumbe ile laana iko ndani ya huyu shosho, mtazamaji. Ile laana akaiweka kwa kifungu cha koti la manzi wetu. Manzi wetu hakujua. Migadho, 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 Mr. Gafwere. Migadho, migadho, migadho. Migadho, migadho. Migadho, migadho.
Be you who comes begging to me.
Na akamwambia namna gani? Wewe ndio utakuja kunitafuta. Na kile kifungu cha laana akamwachia manzi wetu. Makosha. Manzi akaamuka bila kujua ule shosho aliendea wapi. Kumbe mtazamaji, hata ule shosho hakuna document ya bank ambazo original alikuwa nazo. Ni laana ilikuwa imemtuma huko atafute mtu ambaye atapea laana.
Once they send some officers over to have a talk with
Sasa manzi wetu amepatiwa laana ambayo hajui na hajui ako na laana.
Just thank God you're okay.
Lakini baada ya kuelezea boyfriend yake kuwa chenye ambacho kilitokea, boyfriend yake alimwambia usitie shaka, kila kitu kitakuwa sawa. Wachana na wasiwasi, utakuwa sawa.
Chris, no, don't do that. You said the bank granted this woman two extensions already, right? I'm sorry, if you don't pay your mortgage, you lose your house. What does this woman expect? It's not your fault. You can't beat yourself up over it.
Manzi wetu akiwa amekaa, mtazamaji, nzi. Nzi, mtazamaji. Tsisi zikakuja kumsumbua. Zinaitwa tsisi. Manzi wetu anaona hizi nzi zinatoka wapi na zinaenda wapi?
Did you hear that?
What?
Really? You didn't?
Manzi akauliza boyfriend yake, "Did you hear anything? Yani, umesikia kitu chochote?"
I want to get my fortune.
Ati, "Hapana."
Now? Are you kidding? Come on, Chris. I'll read your fortune for you. In the near future, we are going to get in the car, go home and relax.
I really want to do this.
Why? Because of what happened with that old woman?
Kumbe manzi wetu, ile laana mtazamaji, ulisikia wakielezea vizuri mwanzo mwanzo wa sinema. Hiyo laana, ukipewa hiyo laana, inakusumbua siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, inakuua.
None of my students see me here. The only class I'll be able to teach is, like, Hypocrisy 101.
Sasa ile laana imeanza kumsumbua, na ile laana kukusumbua, inaanza kusumbua in form ya nzi, inakuja kama nzi siku za mwanzo mwanzo, lakini siku za pili ikikuja, Unasikia vitu ambazo hazieleweki. Sasa waliamua kuja kuona fortune teller, mtazamaji.
Knew that, right?
Fortune teller ni ule mtu anakuambia kitu ambacho kitafanyika in future.
I would like to have my
Yaani ni in form ya muganga, yani kafwere,
Ability to see certain energies.
Yani omufumu.
Energies are a foretoken of things to come. $60, please.
Seriously?
Yes.
Lakini kabla fortune teller hajaanza kazi yake analipwanga $6, $60 ndiye aanze kazi. Kumbe jamaa wetu sio eti hakukuwa na pesa, alikuwa na pesa, lakini anataka kulipia kwa kadi. Ni venye alikuwa ameona $60 ni mingi na huyu fortune teller anaweza kwa kule pesa, lakini manzi wetu kutaka kulipa, jamaa wetu akaona aibu, ikawa atalipa na kadi. Wakaambiwa kadi inakubalika, na akaambiwa kaa kando huko, kaa huko kando.
You wish to know something of your destiny?
Yes.
Very good. Let's see what the fates have in store.
Lakini fortune teller akamwambia inafaa ukuwe na imani, kwa maana kitu ambacho kinafanyika hapa na ukichukulia maana na ukitilia maanani, sababu hapa inafaa ukuwe na imani, ukuwe na faith ya kutosha.
Psychological types.
Young New Ager's faith.
Akaambia funga macho.
Because he wasn't afraid to bring God into the equation.
Well, he wasn't afraid to bring God into the equation.
Hey, Clay, come on.
Do it.
Kumbe jamaa wetu haamini kwa vitu kama hizi. Sasa anapiga kelele. Manzi wetu akamwambia, "Hey, wacha kelele." Fortune teller akamwambia nini? Leta mkono. Uganga na uganguzi ukaanza.
You work with money,
That's right.
and you've recently lost something.
Fortune teller akamwambia kuna kitu umepoteza. Akasema hapana.
No. No, you haven't lost anything.
Akamuuliza, uko sure hujapoteza kitu chochote wewe?
No.
Manzi akasema hapana, sijapoteza kitu.
Oh my God. Yes.
Well, anyone can see she's missing a button, so what?
Clay was really
Akaambiwa kuna button ya nguo yako imepotea.
Please just be quiet.
Na jamaa wetu nikiere kanapiga kelele. Fortune teller akamwambia wacheni kelele. Uganga ukaendelea, mtazamaji. Fortune teller akaangalia huyu manzi, kuna kitu aliona, nguvu za demon. Rrrr. Ehe, vitabu zikaanza kujifungua zenyewe, fan ikajiasha na wajasha stima. Kumbe huyu fortune teller aliona huyu manzi kuna laana fulani inamfuata, na hiyo laana iko na nguvu zaidi ya nguvu zaidi ya nguvu, mtazamaji. Kumbe fortune teller aliona kile kidemon ambacho kiko kwa huyu manzi. Fortune teller alitoroka.
I think that's enough for tonight.
What's wrong?
Akamwambia
I see it's become quite late.
Akamwambia saizi masaa yameisha, tokeni mwende, tokeni mwende.
A dark spirit has come upon you.
Manzi akamuuliza Fortune teller, what is going on? Tell me the truth.
Your consort with those
Lakini fortune teller akamwambia kuna laana fulani ama demon inakufuatilia.
Perhaps someone has cursed you.
Akamwambia mtu amekulaani. Wacha manzi wetu asikie mtu amemlaani.
It's the button?
Lakini sasa jamaa wetu anampa moyo, anamwambia hizo vitu ni za uongo. Hizo vitu ni za uongo. Hiyo ndio shida ya wanawake sumu. Huyu jamaa jina lake ni Wanawake Sumu. Wanawake Sumu anaambia mrembo wake ya kuwa mganga ni wa uongo, fortune teller ni wa uongo, hakuna kitu kama hicho, hujalaaniwa. Lakini mtazamaji, hiyo ni kumpatia tu moyo. Lakini manzi wetu ameona there is something wrong with her life. Na Kile ambacho fortune teller amemwambia inakaa ni ukweli.
I gotta go meet the guy that's towing your car. So you gonna be okay?
Yeah.
All right. Kitty, take care of her. See you in about an hour. Love you.
Okay.
Sasa manzi baada ya kuletwa kwao ikawa ya kuwa atabaki kwake. Jamaa wetu, kumbe zile nzi mtazamaji bado zinamfata manzi wetu. Kumbe manzi akiwa ametulia, kuna mtu aligonga mlango, na kumbe kuna kitu alikuwa anapika. Kupika chenye alikuwa anapika, alikaa sana, akaanza kusoma vitabu, akafunga kitabu, lakini kuna picha ambayo ilitoka kwa ile kitabu, akaangalia Porcupine Fair 1995. Kidogo hivi akasikia ni kama milango zinafunguliwa kwake. Makosha. Sikia mtazamaji, kumbe zile signs za laana manzi wetu ameanza kuziona. Ehe. Dudum, dudum, dudum. Miau. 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 Kumbe ile laana iliamua kwanza kumwonyesha manzi wetu saini zake za kawaida. Milango kufunguliwa, sauti ya milango mtazamaji. Na hapa ako na kapaka mtazamaji, usisahau manzi wetu ako hapa na paka. Hasa manzi wetu, ile laana sasa imeanza kumfuatilia rasmi. Get, sikia, get. Kumbe ilianza kumpigia kelele na kumfuatilia. Sasa utashindwa, hii laana inafata manzi wetu kwa nini? Stima zikaenda, ikabidi akishe tochi mtazamaji, lakini woga anaona kitu kinatembea kwa ukuta. Mtazamaji, hapa ndo unasikia kama haujui kuomba sala ya kukuokoa na mashetani kama haya, kufaulu ni ngumu. Kumbe ile laana ilimgonga kofi, akaanguka chini. Hapo ndio manzi wetu alijua hapa ni kubaya. Venye niliambiwa na fortune teller ni ukweli.
Here, put that on your lip.
Thank you.
I can't believe she came to the house. This is so nuts. I'm calling the cops.
It wasn't her.
Who was it then?
I don't know. I couldn't see who it was.
Of course it was her. It had to be her.
No, Clay.
Manzi wetu akaambia boyfriend yake kuna kitu kimenivamia, lakini si kukiona, ni fomu ya giza inakaa.